Hali gani mpendwa msomaji na msikilizaji wa simulizi zangu? Ninaamini uko njema na mwenye afya tele hapo ulipo. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayoitwa Safari ya Majonzi. Katika simulizi hii utajifunza mambo mengi mpendwa msikilizaji wangu. Lakini kumbuka, simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa kwako nami Simon Rwambo, ambaye ninapatikana kwa nambari za simu 0625391923 au kupitia mitandao ya kijamii yani Facebook na Instagram kwa jina la Simon Rwambo. Na sasa tusikilize simulizi yenyewe. Ilikuwa ni siku moja, siku ambayo sitokuja kuisahau maishani mwangu. Ni siku ambayo nilibubujikwa na machozi ya damu. Niligalagala chini kama mtoto mchanga. Nikiwa katika umri mdogo, nilishuhudia nikiwa katikati ya majeneza manne ya ndugu zangu wa damu. Kelele na vilio vilivyotokea kila kona vilifanya akili yangu iwe kama kichaa. Nilijikuta nikijikokota mpaka kwenye jeneza la mama yangu na kulikumbatia na maneno yakinitoka bila kujitambua. Oh mama yangu mzazi, ni kweli umeniacha katika umri huu? Kwa nini umeondoka mapema kiasi hiki? Nitamwita tena nani kuwa mama yangu? Tabasamu lako linifanya nipate nguvu na tumaini katika maisha yangu. Kibaya zaidi, umeondoka na wadogo zangu pia. Why mama yangu? Why? Nililia huku nikijaribu kutikisa jeneza labda ataamka, lakini wapi. Ghafla nilijikuta nimebebwa na watu kadhaa na kupelekwa mbali na eneo lile. Nilifikishwa chini ya mti na watu wakiwa wamenizunguka. Kila mmoja alijaribu kuongea lake ili niwe sawa, lakini bado akili yangu haikuwa sawa. Baada ya muda niliomba niachwe nibaki mwenyewe. Nilipojaribu kuangaza huku na kule, machungu na maumivu makali ya moyo yalirudi tena baada ya kuona nyumba yetu ilivyoteketea kwa moto. Machozi yalinitoka bila kukoma, huku nikiwaza nitaishije na nitakuwa mgeni wa nani kuanzia wakati ule. Hapa niliona maisha yangu ya mateso yakianza. Nilikumbuka zile nyakati za furaha nikiwa nacheza na wadogo zangu huku nikisikia sauti ya mama yangu. Hakika nilikosa nguvu na kukata tamaa ya kuishi tena. Nguvu iliniishia na ghafla giza nene lilizonga mboni zangu za macho na sikutambua tena kilichoendelea. Baada ya muda mrefu kupita, nilisikia sauti ya watu wakiniita kwa jina langu. Nilifumbua macho na kujikuta nikiwa katika miguu ya baba yangu mzazi. Nilitabasamu kwa kuona kama ndoto baba yangu kuniweka katika miguu yake. Lakini ghafla tabasamu langu liliyayuka kama barafu juu ya moto mkali baada ya kuona chozi la baba yangu likianguka katika paji langu la uso. Niliinuka haraka haraka na kuanza kuuliza ni kitu gani kinaendelea, lakini kabla sijauliza zaidi, nilitazama mbele yangu na kuona msafara wa mazishi ukianza safari ya kuelekea makaburini. Akili ilirudi mahali pake na kukumbuka kuwa nimepoteza mama yangu na wadogo zangu wote. Niliinuka pale chini na kujaribu kujikongoja, lakini miguu ilishia kutetemeka na kushindwa kupiga hatua yoyote. Nilihisi maumivu makali mithili ya nyembe yaliyochana katika tumbo langu niliposikia babangu akisema chanzo cha vifo vile vyote ni yeye. Nguvu ya ghafla iliingia katika mwili wangu na kumfuata baba yangu ili anieleze vyema. Nilimuuliza kwa umakini kwa kile alichokisema huku nikimtazama machoni mwake. Alichuchumaa chini na kunikumbatia kisha akasema, ni mimi ndiye chanzo cha vilio vyote hivi vya leo. Nilijitoa katika mikono ya baba yangu huku nikiwa siamini ninachokisikia. Baba alianza kulia kwa uchungu huku akiomba msamaha kwa mama yangu ambaye sasa alikuwa anaelekea katika makao yake ya milele. Nilikosa tena nguvu na kupiga magoti mbele ya baba yangu huku nikiwa na maswali mengi kichwani. Baada ya kupiga magoti, baba yangu alinishika mabega na kuniambia, nitakueleza yote yaliyotokea baada ya mazishi. Nikiwa nimeduaa pale chini, watu watatu walinishika mikono na kuanza kunitembeza kuelekea makaburini. Nilifika makaburini na kushuhudia makaburi manne yakiwa yameandaliwa. Nilipoliona kaburi dogo kabisa, machozi tena alianza kunitoka. Nilikumbuka sura ya mdogo wangu wa mwisho aliyeitwa Blandina, mdogo wangu aliyependa muda wote nimbebe. O Mungu wangu, kwa nini usiniachie japo hata nusu ya furaha katika maisha yangu? Nilijiuliza swali hili huku nikijifuta machozi, huku macho yangu yakiwa mekundu kwa kulia sana. Baada ya muda mfupi niliitwa kwenda kuaga na kutoa heshima yangu ya mwisho kwa mama yangu. Baada ya kuaga na kukamilisha yote, nilishindwa kusimama tena na kupelekwa mbali na eneo lile. Nilipokuwa mbali na maeneo yale, nilisikia kelele na vilio vingi. Hapo ndipo nilipojua kuwa mama yangu na wadogo zangu wote wameshushwa chini ya udongo. Nililia kwa kelele mno, licha ya kutulizwa na watu kadhaa. Muda mfupi ukapita, ndipo watu walianza kutawanyika. Hali ya upweke ukaanza kuizonga nafsi yangu, lakini niliweza kukumbuka kauli ya baba kuwa yeye ndiye chanzo cha misiba yote ile. Niliinuka kutoka pale nilipokuwa nimekaa na kuanza kumtafuta baba yangu. Sikwenda mbali. Mbele yangu nilimuona baba naye pia akiwa amezungukwa na watu huku akimpa moyo.
Niliweza kusogelea eneo lile na nikaomba niongee naye japo kwa kifupi. Baba yangu alifuta machozi kisha akanishika mkono na kuelekea mahali ili tuketi. Tulipofika chini ya mti, tulikaa chini kisha akaanza kusema, mwanangu, haustahili kuwa na baba kama mimi. Nilishindwa kuitunza familia yangu vyema. Nilishindwa kutafuta pesa na mahitaji ya familia yangu. Ndicho kilichopelekea familia yangu leo kuchomwa na moto kiasi hiki. Nilimsikiliza baba kwa umakini sana, lakini sikuelewa. Baba, kwani una maana gani haya yote tunayoongea? Nilimuuliza baba huku nikikaa vizuri. Baba akasema, mwanangu, ninamaanisha kuwa niliposhindwa kuipatia mahitaji familia yangu, siku moja niliamua kwenda katika duka moja hapo jirani na kukopa vitu kama mchele, mafuta na mahitaji mengine. Lakini nikaahidi kulipa ile pesa kwa wakati. Lakini baada ya hapo, mwanangu, mambo yakawa magumu. Nilikuwa ninamuomba mara kwa mara yule muuza duka kuwa nivumilie, lakini bado hakunielewa. Lakini jana alinifuata na kuniambia wazi kuwa jioni lazima nitaelekea kuzimu na watu ninaowapenda. Nilidhani ni maongezi ya utani, lakini mwanangu, yametokea kweli. Baba yangu alimaliza kuongea huku akilia kwa uchungu. Nililala chini kwa kukosa nguvu huku mikono yangu ikiwa kichwani. Maswali mengi yalizonga ubongo wangu. Kwa hiyo mama yangu na wadogo zangu wote wamepotea juu ya uso wa dunia kwa sababu ya deni la shilingi 10,000? Binadamu ni wabaya sana. Nilitafakari mengi lakini sikupata jibu kamili zaidi ya kuwaza ni duka gani baba yangu aliweza kukopa. Niliinuka na kumsogea tena baba yangu na kumuuliza aliyehusika na tukio hilo la kuchoma nyumba na familia yetu ikiwa ndani. Lakini baba yangu hakunijibu chochote zaidi ya kulia. Nilisisitiza sana anifahamishe, lakini alikataa na kusema nitaleta matatizo zaidi. Nilibaki kulia kwa sauti huku nikipiga ngumi katika ardhi bila kujali maumivu yoyote. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, watu kadhaa walitufuata pale chini ya mti na kutuomba tuelekee nyumbani. Tulielekea nyumbani huku nikiwa dhaifu sana. Tulikaa kikao, ndipo Wasamaria wema walipojitokeza na kuahidi kutupatia chakula na malazi. Siku hiyo tulielekea katika nyumba ya mmojawapo ya Wasamaria. Tuliweza kuoga nami nikapata muda wa kubadilisha sare zangu za shule ambazo nilitoka nazo kutoka shule na kusafiri nazo kuja kuwahi mazishi. Jioni ilikwenda haraka sana na hatimaye usiku uliingia. Tulipewa chumba kwa kila mmoja kati yangu na baba yangu. Kila mmoja alimwaga mwenzake na kutakiana usiku mwema. Lakini kabla ya kwenda chumbani kwangu nilimkumbatia baba yangu kwa kujua ndiyo tumaini langu pekee lililobaki hapa duniani. Nilimtazama usoni, hakuonesha tumaini machoni mwake. Hali ile ilinipa wasiwasi, lakini nilimwacha na kuelekea chumbani kwangu. Kwa kweli siku hiyo sikupata hata lepe la usingizi. Niliwaza mengi na kuona dunia ikiwa katika kasi isiyo ya kawaida. Niliamua kukaa kitako katika kitanda changu mpaka kukuche. Lakini ilipofika mishale ya saa 7 usiku, sauti ya ajabu nilisikia kutoka katika chumba cha baba yangu. Woga na wasiwasi ulitanda katika nafsi yangu. Ghafla hali ya kutetemeka ilitokea katika mwili wangu, na baadaye kelele ya mtu kama vile amekabwa na kupambana na kitu iliisha katika chumba kile. Moyo wangu ulilipuka na kujikuta nikitoka nje ya chumba changu na kuelekea katika chumba cha baba yangu. Niligonga mlango mara kadhaa, lakini hapakuwa na jibu lolote. Nilijaribu kufungua mlango, lakini ulikuwa mgumu mno. Wakati natafakari cha kufanya, hatimaye mwenye nyumba alifika nilipo na kujaribu kusukuma mlango. Haraka haraka Baba Johnson ambaye ndiye baba mwenye nyumba alichukua vifaa vya kuvunja mlango na kuvunja mlango ule. Mtu wa kwanza kuingia alikuwa ni Baba Johnson ambaye alikuwa mbele yangu, mimi nikiwa nyuma nikiwa nimetandwa na woga na hofu. Alipoingia chumbani alipiga kelele iliyofanya mpaka anguke chini. Niliposikia kelele ile niliingia nikiwa nimelegea huku jasho likinitoka licha ya kipindi cha baridi. Kabla ya kufika na kuona nini kimetokea, Baba Johnson alisema kwa nguvu kuwa nisiende zaidi mule ndani. Nilikaza roho na kuelekea ndani. Ndipo niliposhuhudia tumaini langu la mwisho, baba yangu mzazi akiwa amening'inia katika dirisha tayari akiwa amefariki. O Mungu wangu. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inaitwa Safari ya Majonzi. Ninaomba tuungane tena katika sehemu zinazofuata ili kujua hatima ya mtoto huyu ambaye maisha yake yamegubikwa na mitihani na mateso yasiyokoma. Lakini pia fuatilia kisa hiki ili upate kufahamu nini kitatokea pale mtoto huyu atakapofahamu mhusika wa tukio zima la kuuawa kwa familia yake. Katika kisa hiki tumejifunza mambo mengi ikiwemo kuwa na utu kwa wenzetu. Tunaona mtoto anapoteza tumaini la maisha na roho za watu zimepotea kwa jambo dogo ambalo haliwezi hata kufikia gharama ya kidole kimoja cha mkono wako.
Poleni sana kwa kuwachosha, lakini napenda kuwakaribisha kwa namna ya pekee kuweza kunishika mkono na kusapoti kile ninachokifanya kwa kuingia katika YouTube channel yangu inayoitwa Simulizi Zetu. Kisha utagusa palipoandikwa subscribe. Lakini pia kama umependezwa na simulizi hii, tafadhali unaweza kushare kwa watu wengine kupitia status za WhatsApp na njia nyinginezo. Ninaamini Mungu atakubariki sana. Kumbuka, simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa kwenu nami Simon Rwambo, ninayepatikana kwa nambari za simu 0625391923. Asante sana. Mwisho niwatakie siku njema. Mungu awabariki sana.